Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anzala azama kitabin huwa alquranul majid min adhamin shahri huwa shahru Ramadan. Waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba yeye kwanza ameteremsha kitabu kitukufu akakiita Qur'anul Majid, yenye ukubwa, yenye utukufu, Qur'ani yenye nguvu wa kila kitu kinachohitajika. Kwa nini aya hii inakuja hapa? Ni kwa sababu watu husema eti katika mataifa yote ya majini ambao tuliyataja eti sawa, yale mataifa ni yenyewe, lakini kuna jini eti ambaye ni mkakamavu, eti huyo jini ni makutubu, eti huyo jini hasikiagi Qur'ani, hana cha mama yake ya Qur'ani, eti huyo jini akiamua jambo lake huwa analifanya bila kizuizi chochote. Huyo ni jini ambaye anaitwa Haba. Hawa mahaba ni majini ambao wamejichukulia umaarufu pamoja na ndugu zao wakina Subiani. Sasa kuna watu wameshajitengenezea tamaduni na kusema ya kwamba eti jini mahaba hata umsomeaje hatokaki, eti jini mahaba hata ufanyaje hawezi akapanda. Na kutangazieni na kufahamisheni ya kwamba wenye kauli kama hizi basi wairudie Qur'ani. Nini Allah anasema? Qur'ani inatosha kuwa ni ponyo ya maradhi yote. Unaona bana? Sasa ukisema kwamba hawa kina jini mahaba hawezi wakatolewa na Qur'ani, lenye maana ya kwamba kuna vitu ambavyo Qur'ani haiviwezi, itaonekana kwamba Mungu ni mongo na Qur'ani itakuwa iko na mapungufu, kitu ambacho sicho kweli. Tunakubali sisi sote kwamba hawa kina haba ni miongoni mwa yale mabilioni ya mataifa na makabila ya majini. Sasa huyu jini mahaba kazi yake sasa yeye ni kuvuruga mfumo wa ndoa. Target kubwa ambayo alipewa, takaza alipewa na sheitani mkubwa wao, yeye ni kuvuruga mfumo wa ndoa. Utawakuta watu wameika hawana ndoa, wako katika ubibi tu na ubwana, basi wanaishi vizuri. Kosa wakiingia katika ndoa, taharuki inakuja, vurugu zinajaa katika ndoa ile, madoa yanaanza kupatikana. Mmoja mwanandoa, awe mwanamume au mwanamke, anaanza kumtafutia mwenzake sababu za kutafuta tu jinsi ya ugomvi. Wengine watafuta sababu za kuachana, kosa kidogo tu nitaenda kwetu, ngine kosa kidogo utaenda kwenu. Unasahau kama huyu alikuwa ni yule mpenzi ambaye mmekubaliana au mliahidiana mpaka kifo, mkakubalia mpaka sanduku limoja mnaweza mkaingia kwa pamoja. Lakini leo kwa sababu jini mahaba kashatia mguu katika ndoa, taharuki inakuja, vurugu, wanakuwa watu hawaaminiani. Sasa watu kabla ya kuachana, kabla ya vurugu na kupeana matalaka, mmoja kuomba talaka na mwingine kutoa talaka, watu waanze kwanza wachunguze nini kinasababisha, mbona watu hawa walikuwa wanaishi uzuri. Mara nyingi watu wakipekua watagundua kwamba kuna dosari imeingizwa na jini mahaba, awe wa kike au wa kiume, au waliokuja hapo kama sio jini mahaba watakuwa ni akina Subiani, na wao watafikiria katika mada zitakazofuata. Mtakapona hiyo basi fanyeni visomo, mlilieni Allah, mwiteni Allah. Mungu iko na majeshi wengi wa kushinda hawa kina mahaba. Malaika ni wa Allah, majeshi wa Allah. Mungu ana majeshi katika kila kiumbe alichokiumba hapa duniani. Tena miongoni mwa majeshi wake, la yansuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruni, hawamwasi Mwenyezi Mungu katika jambo lolote isipokuwa anavyoamrisha jambo na wao wanalifanya. Wayafaluna ma yumaruni, na wanafanya yale ambayo wameamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe mkimlilia Allah ukweli wa kumlilia na kumtegemea, basi atakupeni nguvu za kumuondoa huyu jini mahaba na ndoa itaendelea kuwa uzuri. Kuna watu wengine unamkuta mwanamke miaka 25 mpaka 30 na kuendelea, walai hana ndoa, hataki ndoa, hataki kumwambia habari ya ndoa. Ukimkazania sana kwamba eti na walio baragoe. We, nani alikwambia kama baragoe? Ushaga ingia huko ukaona kama kweli baragoe. Ndoa ina furaha, ndoa ni raha. Ukitaka tiketi ya kuingia peponi, kwanza ingia katika ndoa. Asikudanganye mtu eti ndoa ni mbaya. Anakwambia ndoa ni mbaya, mbona yeye hatoki katika ndoa? Na anakwambia bana, mke wangu kabisa akamatiki, mke wangu iko vibaya vibaya, lakini kesho unaona mke wake anatembea yuko na ujauzito, hakamatiki na iko na ujauzito. Unaona kama mko na starehe, lakini Labda tu dosari ya jini mahaba amekuja kukuvurugieni. Lingine linakuja hapa, watu wamekaa katika uchumba, wamekubaliana kila kitu, wameahidiana mpaka mishafu hii wanachukua, wanaapizana, e bana, niko tayari kufa kwa ajili yako, niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Lakini kati yao tu akishaingia jini mahaba au subiani, kila mtu anasahau ahadi alizoziahidi. Hapo msifikiriane vibaya na kuanza kuchukuliana hatua na kuanza kutoleana aibu ambazo mnazijuliana eko au kutaka kukebehiana kwa vile ambavyo mlivisaidiana, bali kaeni chini, muiteni Mungu, fanyeni visomo. Wapo watu ambao ni sahihi, wanatumikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na jini mahaba atatoka tu. Mtampiga vita, atatoka, atakimbia. Akipenda atatoka, asipopenda atatoka. Labda ni mfumo tu wa kumtoa, ndo watu wanakuwa hawajakuwa nao. Sasa mimi nasemaje? Tunakutangazieni ya kwamba ukitaka kumpiga vita jini mahaba, kumtoa jini mahaba, tumia moja miongoni mwa mifumo hii. Jiandae uzuri, jikinge na anasa zote za miziki, maana miziki ni katika tamaduni za shaitani. Unavyosikiliza na kucheza miziki mara kwa mara, unakuwa uko unampa nguvu na kumtukuza. Vipi utaenda kumtoa jini mahaba? Haiwezekani. Hivyo na mwenye kusomewa aachane na miziki, aachane na nyimbo hizo, ni tamaduni za kishaitani na kuiko unampa nguvu katika mwili wake huyo jini mahaba. Ukijitenga na hivyo, jikinge na maerizi, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, anatosha kuwa kinga yako, haswa katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Dua yako inakwenda makbul. Jikinge na vyote, jikinge na ushirikina, mtegemee na umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye kusoma na mwenye kusomewa, nyote ikibidi pigeni swaumu, toweni swadaka, toweni kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu mpaka Ibrahimu Mungu alimwahidi kupata mtoto, ilikuwa imefanyaje? Mpaka amekubali kumtoa mtoto wake na kumchinja, lakini Mwenyezi Mungu akasema, tukamwita ya Ibrahima kad saddaqta ruya, tayari umesadikisha ndoto yako. Mungu akamletea mnyama akamwambia, badala ya mwanao chinja mnyama huyu. Ilikuwa ni Mwenyezi Mungu, toa sadaka kwa ajili ya jambo lako. Lakini sisi watu hata sadaka ya kuku hautoi, wengine wanatoa mpaka sadaka ya ngamia. Unataka muwe sawa jamani? Mkishafanya hivyo itawezekana. Mlilie Mwenyezi Mungu, someni Qur'ani. Wewe mwenye kusomewa unataka kumtoa jini mahaba, soma aya za ruqya zinajulikana, zile kalikali nzito nzito, kutokana na uzito wa huyo jini mahaba ataondoka kwa mfululizo. Piga katika sikio lake, mshike kwenye utosi, mpake kabisa kabisa, blendage kila kitu, unamwatakia jini mahaba ngambo zote, itawezekana atatoka. Na baada ya kupiga aya hizo, ni kazi jamani, jipe muda. Baada ya kupiga aya hizo, bwana, ikibidi piga wakafarabuka, shindikiza sadaka hiyo. Ukimaliza hapo chukua tena aya za adhabu. Jini mahaba umeshamsomea aya za ruqya, anajifanya hataki kusikia. Chukua aya za adhabu, anza kupiga aya za adhabu hata mara 50, hata mara 30, mpaka uhakikishe ameathirika jini mahaba. Akitaka atoke kwa upole au kwa nguvu, na akikengeuka piga aya za kuua kabisa. Huo huyo ni sheitani, hataki watu kheri, anakuja kuvuruga mipango ya ndoa za watu bana. Mtu anatamani ndoa lakini haolewi, na mtu mwingine wameshapanga mipango, moja iko nchi hii, mwingine huyu. Mtu anaikana subiri, nitakuja mwaka mwezi wa Ramadhani, inapita, mtu haolewi, anaikana mlaumu mwenzake, kumbe jini mahaba tayari kashaingia na kuweka dosari hilo. Baada ya kupiga aya za adhabu hivyo, kitakachofuata ni nini? Ongeza tena, chukua Yasini, soma Yasini mara 7. Na tumesema kazi hii ni kazi kabisa kabisa. Shughuli ya kumsomea mtu jini mahaba ni kazi, kazi iliyokuwa nzito, sio nyepesi. Kwanza ujue unakwenda kupambana na kiumbe mkakamavu mzito, na wewe inabidi uwe mkakamavu tena uwe mzito, sio mkakamavu eti mzito wa kunyanyua vyuma. Kuwa mzito katika takwa na kitabu cha Allah, uwe unakielewa vizuri vizuri na uamini kile ambacho unakifanya, kwamba jini mahaba au jini shaitani yote hawezi kukuteteresha hata awe nani. Inatokana na imani ambayo uko nayo. Soma Yasini mara 7. Lakini katika kusoma kwako Yasini mara 7 unaanza tu Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Unateremka ukurasa wa kwanza unaomaliza, unapekua ukurasa wa pili, unateremka ukurasa wa tatu, kule mwishoni utafika sehemu panasema hivi: Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Utapofika hapo aya hiyo, kipengele hicho kirudie mara 14.
Mbinu zote hizi ni mbinu za kumpiga vita na kumkataa jini mahaba, aikae mbali, akimbie, atoke katika nyumba zetu na katika viwiliwili vyetu. Utakapofika hapo, endelea. Ukimaliza hapo mara 14, dhalika takdiru al-aziz al-alim, endelea tena, pekua, nenda, utafika sehemu panasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Kipengele hicho kisome mara 10. Hapo salamun qawlan min rabbir rahim pasome mara 10. Hapo kingali katika mzunguko mmoja tu. Ukimaliza kusoma kipengele hicho, ukipomaliza kusoma salamun qawlan min rabbir rahim mara 10, endelea salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun alam ahada ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Unaona, Mungu msimwabudu, msimtegemei shaitani, ni adui yenu aliyekuwa dhahiri, ni adui yenu aliyekuwa mbaya, mtieni mbali. Wa an'budune, lakini niabuduni Mwenyezi Mungu. Hadha siratul mustaqima, hii ndiyo njia iliyonyooka. Mtegemeeni, muombeni, muhimidini Allah na katika jambo zote. Hiyo ndiyo njia iliyonyoka. Na katika njia iliyonyoka ndio pale mnakuwa mnasoma ihdina siratal mustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Kumbe ni kumwabudu na kumhimidi na kuwasomea watu katika njia iliyokuwa sawa. Ukimaliza hapo, teremka tena. Umesoma mara 10 salamun qawlan min rabbir rahim. Ukimaliza endelea tena kule mwishoni mwa suratu Yasini, karibuni ya aya tatu za mwisho, kuna sehemu utafika sasa, awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin, awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin. Hii aya utaisoma mara 4. Ukimaliza unamalizia zile aya mbili za mwisho, unarudi tena Yasin wal Qur'an, unaona mpaka mara 7, na mfumo unapeleka huyo huyo. Ukifika ile sehemu dhalika takdiru al-aziz al-alim mara 14, salamun qawlan min rabbir rahim mara 10, awalaisa alladhina, na kule mwishoni tena mara ngapi? Mara 4, mpaka mzunguko huu ufanye mara 7. Unafikiri ni masaa mangapi? Ni kazi juu ya kazi, na unamuonesha jini mahaba kama haukuja kutania, ulikuja kufanya kazi ya Allah na lazima upambanaye mwanzo mwisho. Sio hapo tu, ukimaliza kuna zingine aya unapaswa kuongeza. Hizi aya zinasaidiza kumpiga vita juu ukitakapofanya hivyo atakwenda kuwaleta ndugu zake akina Subiani, jini mahaba wa kiume, jini mahaba wa kishaitani, sijui wa kike, wote waje kumsaidia. Wanavyokuja kumsaidia, leta ramforo ya aya zingine. Msaada wako ni kwa nani? Ni kwa Allah. Miongoni mwa aya unapaswa kuzisoma ni kama hii ifuatayo. Moja miongoni mwa aya ni hii inasema hivi: innaka la tahdi man yahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Aya hii utaikutana katika Suratul Qasas, katika Suratul Qasas aya yake ya 59, na aya hii unaisoma mara 7 kushinikiza hivi vyote ambavyo nimekwambieni. La pili, aya nyingine ya kufuatisha utasoma in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allaha wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasul fa in tawallaytum fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kwa sababu jini mahaba, hichi kitendo cha kuachanisha watu, cha kuja kuwafanyia watu uzinzi katika usingizi wala katika mambo yao wako wanafanza, basi ni matendo ya kishaitani. Mungu anasema fa inna Allaha la yuhibbul kafirina. Hiyo aya inapatikana katika surati Al-Imran aya yake ya 33 na kuendelea. Sio hiyo tu, kuna aya nyingine nasema hivi: lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Na hii aya tena unaisoma mara ngapi? Mara 7, na yenyewe inapatikana katika surati Al-Imran aya yake ya 92. Sio hapo tu, tunasoma aya nyingine tena na yenyewe inasema hivi: bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbu wa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Na hii aya tena unaisoma mara 7, na aya hii inapatikana katika sura ya 3 tena, maana suratul Imran aya yake ya 76. Hauishii hapo, kwa sababu jini mahaba ni jini ambaye watu wamemtukuza na kuwekea tamaduni kama atokaji, wewe mtoe kwa kishindo.
Cha Allah, mtoe kwa nguvu za Allah, akipenda asipende atatoka. Hapo unafatisha aya hii isemayo hivi: wa minannasi yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahu kahabbillahi walladhina amanu ashaddu hubban lillahi walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhab anna alquwwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidul adhab. Aya hii inapatikana katika Suratul Baqara aya yake ya 165. Vivyo hivyo na aya hii utaisoma mara 7 kushindikiza kisomo hiki, kushindikiza shughuli hii. Si hapo tu, aya mwisho ambayo unaweza ukaitumikisha ni hii. Aya hii inapatikana katika Suratul Hashri aya yake ya 7. Suratul Hashri ni sura ya 59 aya yake ya 7. Inasema kule mwishoni mwa aya panasema: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab, wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Aya hii ya Suratul Hashri unapaswa kuisoma na yenyewe mara 7. Harakati zoezi hili ukilifanya kuanzia siku umeanzia kazi hivyo mpaka siku 7 na kuendelea, ukabaki katika ibada za Allah, kumtegemea, kumuita Mungu, kumuomba, jamani, jini mahaba ataondoka, atakwenda. Na hapo kuna dawa za kisuna ambazo Mwenyezi Mungu akitujalia tutakwenda kuzionyesha, ambazo unapaswa kufuatisha nazo, dua kadhalika na vingine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuhakikishieni na kuja na kuhakikishieni mtakuja kuona kwamba jini mahaba atakimbia, na hapana kumkimbia ule mtu tu, nyumba nzima ataikimbia na ule upango ataukimbia. Lakini cha kufanya ni nini? Bakieni kwenye takwa, maana hawa wana tabia ya kuzubazaga na kesho wanarudi. Kama walikuwa ni wenyewe tu basi watakukimbieni, lakini kama walitumwa, msikae mkanyosha miguu mkaanza nyimbo tena na kurudi katika ushirikina. Hapo Mungu atakuadhibuni zaidi ya hapo. Tumuombe Allah atukinge na jini mahaba na awaondoe katika miili ya wanadamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.